Mchakato ulikuwa mrefu ila tunamshukuru Mungu tumekamilisha.
Ndio.
Yes.
Wala utupitishe kidogo kutoka hapo, kwa sababu umeahidi, maneno yalikuwa mengi, watu walizungumza vitu vingi, lakini hatimaye imetimia na imekuwa.
Mimi siku zote ni muamini wa wakati. Wakati ni subira na wakati ni ukuta.
Ndio.
Kwa hiyo mi jambo lolote waga nalipa muda.
Ndio.
Wakati nasema watu waliona tunadanganya, lakini mimi waga siwezi kusema kitu ambacho sina uhakika nacho. So namshukuru Mungu, waliokuwa wameniamini leo hii wamefurahi zaidi, na hata wale ambao walikuwa hawajaamini basi hili ni funzo kwamba next time wataamini kwa vitu ambavyo tunaahidi.
Maneno alikuwa anakuumiza ale.
Maneno anayekuletea maneno akuchagulii neno gani la kukuletea. Kuna maneno ya kishabiki, lakini kuna yale maneno ambayo yanalenga kutweza utu, yanaharibu utu wa mtu. Lakini kwa sababu sisi ni watu ambao tunaamini katika imani na katika Mungu pia, kwa hiyo tunasema tunawaombea. Yes, tunawaombea.
Sawa. Una furaha kiasi gani kila ahadi ambayo unaitimiza inakuwa?
Kiukweli nafurahi kwa sababu kuahidi ni moja, ila kutimiza ni jambo la pili. Unajua unaweza ukaahidi chochote ila utimizaji unakuwa ni changamoto, kwa sababu kwenye kutimiza kuna mambo mengi sasa.
Ndio.
Sababu niliahidi mwaka jana, lakini baada ya mwaka mmoja ndo tumekamilisha vitu vyote hivyo. Na ndani ya mwaka mmoja nashukuru Mungu vyote ambavyo tuliahidi tumefanya. So vitu ni vingi, mambo ni mengi, na tunamshukuru Mungu kwa kweli katika kila jambo. Yeah.
Wana Simba wamefurahi furaha ambayo imepitiliza. Irizar imezinduliwa siku ambayo tunakuja na kombe letu la CRDB.
Yes. Kiukweli mimi nimefurahi sana na hii imezidi kutia chachu hata kwa timu yetu, na tuna imani mwakani tutachukua makombe mengi mengi zaidi.
Ndio.
Yes.
Sawa, kwa niaba ya Jayrutty kwenda kwa mashabiki wa Simba ambao hii leo wamekuja kutusapoti kupokea kombe, lakini pia kuja kushuhudia kwa macho.
Jayrutty sisi kwanza tunawapongeza mashabiki kuwa na passion na kuwa na umoja, na vile vile kwamba haya yote yanatokana kwa sababu wana support Jayrutty, wana support Simba kwa kununua jezi original kutoka Jayrutty. Kwa yale yote ambayo tuna imani ambayo tunataka kuyafanya kwa kuendelea kutoa support hii ya kununua vitu jezi zetu original na bidhaa kutoka Jayrutty, tuna imani tutafanya mengi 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 zaidi kwa wana Simba. Yeah.
Bwana tajiri, mimi nikutakia kila la heri.
Asante sana.
Ngoja hem tuibie siri. Mzigo uko majini, ushafika, upo kiwandani? Au labda niliweke swali langu vizuri pengine watu wasielewe. Mwaka jana umetoa jezi za unyama kwenye CAF Champions League, jezi za unyama kwenye ligi kuu ndo usiseme na mashindano ya ndani. Miongoni mwa jezi hizo ni hii hapa ambayo umevaa. Betway imekaa vizuri hapa, Jayrutty, Diadora. Msimu huu sasa mzigo uko majini, umeshafika au bado upo kiwandani?
Msimu huu maandalizi yako vizuri. Yako vizuri sana. Na wajiandae tu. Na kwa sababu tunaona demand ni kubwa, kwa watu waje kwa haraka. Tutakapotangaza pre-order, watu waje haraka watoe order zao, kwa sababu nadhani mzigo unaweza ili uwe wa kwanza kuupata. Yes.
Kwa mzigo uhakika.
Mzigo wa hakika.
Tuna international brand kama ilivyokuwa season iliyopita.
Of course, always international brand. Jayrutty tunafanya international things. Ila jezi za mwaka huu ni bora bora mara 5 ya zile za na hizi hapa.
Hebu tuibie. Hebu tuibie kidogo. Unyama safari hii.
Nyama sana.
Rangi gani?
Rangi zetu mtaziona siku ya kuzindua, mtaona.
Bwana tajiri, kila la heri.
Asante sana.
Haya, haina noma.
Nikasema moja kati ya wawekezaji ambao mmeweza, moja kati ya wawekezaji ambao mmeweza.
Tajiri angalia mbele.
Hii ni heshima, sio tu umefanya kwa sababu una mapenzi na Simba.
Angalia mbele.
Ulichokifanya ni heshima kwa Watanzania, kwa sababu toka tumepata uhuru, tumepata uhuru mwaka gani? Mwaka gani nakuuliza? 61.
61.
Toka mwaka 1961 tumekuwa tukiyaona magari haya yakibeba klabu kubwa kubwa kwa wenzetu Ulaya. Unaona PSG, Real Madrid. Lakini bwana huyu alizaliwa na ana miaka 25 tu, akasema nakwenda kuandika ndoto ya mheshimiwa hayati Mwalimu Nyerere. Alikuwa anatamani kuna baadhi ya magari kuwepo hapa, na yeye amekwenda kufanikisha. Irizar, ndugu yangu Irizar.
Basi umemaliza Mwijaku. Umemaliza kaka.
Alafu imekuja na baraka na ubingwa.
Umemaliza.
Uliambiwa usome ukasoma. Sasa upo kwenye kipindi kitekele chako.